Kupinga serikali yalishuhudiwa. Lakini sasa tuzamie taarifa hii ambapo kampuni huru ya uzalishaji wa kawi ya Sosian Energy imetia sahihi mkataba wa kupokea mkopo wa uwekezaji wa dola milioni 68 kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika Kusini. Fedha hizo ambazo ni sawa na shilingi bilioni 8.85 zitawezesha kampuni hiyo huru ya uzalishaji wa kawi kuongeza kiwango cha kawi kinachozalishwa kutoka megawaiti 35. Akizungumza wakati wa utiaji sahihi mkataba huo, mkurugenzi wa Sosian Energy Kigen Moi amekariri kuwa kiwanda hicho cha uzalishaji kawi ya hidrojini ni miongoni mwa viwanda vya usambazaji wa kawi ya bei nafuu katika gredi ya kitaifa. Akiitaka serikali kupiga jeki kampuni huru za uzalishaji wa kawi nchini ili kuongeza kiwango cha kawi nchini.
Be able to invest this to complete our project and also to expand a future geothermal fields, whereby we'll be able to bring cheap electricity to most Kenyans and Africa at large. Once we are able to connect our individual country energy pools together, we'll be able to supply not only Kenya, but the wider region at large. As Sosian, we're already producing electricity at the cheapest rate in Kenya's history, at south of 7 cents. We're even cheaper than government in terms of supplying electricity. So we look forward to being able to be supported in our funding efforts so that we can continue to provide a lot of electricity at a cheap rate to the people who need it the most, because electricity and energy at large is the genesis of any economy.
The funds should flow through this year. There's just one or two more specific items to be met. And as we said, that all of the funds will go towards this project, which is a renewable energy project, geothermal energy based in Kenya, which will feed energy into the grid to support Kenya's industrialization, to promote economic growth, and to promote social progress in the country.
Na mtazamaji ni